Namna kuelekea kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunakuletea sehemu ya hotuba zake, na hii leo tunaangazia masuala ya ukabila.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kipindi hiki cha kumbukumbu ya baba wa taifa kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Tanfoam, godoro bora, chaguo la kwanza, alinunua babu mpaka mjukuu analitumia.
Nilikuwa New York mwaka jana, yuko mwenzenu mmoja Gertrude Mongella, sasa hivi ni katibu wa kina mama wa mkutano wa kina mama watakaofanyika Beijing. Gertrude alinikaribisha chakula jioni katika flat yake hapo New York, akakaribisha jamaa wengine, nikaona nao pale. Wakati tunakula, mama mmoja wa Kiganda ambaye anafanya kazi hapo kaniambia, mzee, mimi nilikuwa nafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Wakati tunafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, sisi watu wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu na tunatajana kwa makabila yetu. Watu wa Kenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao, huyu Mkikuyu, huyu Mjaluo, huyu Mluhya, na wanatajana kwa makabila yao. Watu wa Tanzania walikuwa kabisa kabisa hatujui makabila yao. Nilimwambia yule mama, ni wakati huo mama, nilimwambia ni wakati huo, sio sasa. Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila, wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi, lakini hasa ina maana gani nyingine katika nchi ya watu wazima? Kabila lina maana gani nyingine?
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kipindi hiki cha kumbukumbu ya baba wa